Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ndiyo ofisi namba moja katika huduma za utoaji wa huduma za kisheria. Kwa hiyo lengo kuu la hii Wakili Marathon ni kujaribu ku raise funds, fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi na kwa taasisi mbalimbali.
Tunaomba waheshimiwa mbalimbali walioko ambao wako hapa basi waungane na mheshimiwa mgeni rasmi kwenye jukwaa kuu ili waweze kukaa.
Kwa hivyo lengo kubwa lilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya majukumu hayo ya kuweza kufanya outreach kwenye kutoa huduma za kisheria. Huduma ambayo tulishaianza kwa muda mrefu toka mwaka jana. Ilianza kwanza na Mama Samia Legal Aid, lakini tumekuwa tukiendesha kliniki mbalimbali katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, na lengo tunataka kwenda mpaka Zanzibar katika mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ushiriki ni mkubwa, walioshiriki ni wengi, na kwa kweli naamini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tutapata fedha kwa ajili ya kutoa huduma za kisheria kama tulivyopanga.
Hatujamaliza mwanamichezo.
Labda huduma hizo sasa mnategemea mtazianza lini sasa mara baada ya ukusanyaji wa fedha?
Huduma hizi tunatarajia zitaanza hivi karibuni tu, kwa sababu tulikuwa tumesimama kwa ajili ya kuchangisha fedha, kufanya mambo mengine, lakini lengo lilikuwa ni kuendelea na kuzindua. Tulishazindua katika mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Tanga, Kigoma, Mwanza, Shinyanga.
Tunaomba kama kuna mheshimiwa mbunge aliyoko hapa wakuu wa taasisi,
Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo katika mikoa mingine.
Anawafikiaje?
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ipo wazi na inafikika kwa njia rahisi, watu wote wanafahamu, lakini kwa sababu ya msaada huu wa kisheria tunaupitisha pia kwenye chama cha wanasheria wa serikali, basi anaweza kawasiliana na ofisi ya chama cha wanasheria wa serikali au ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na akaweza kuchangia kile ambacho anahitaji kuchangia kwenye huduma hii ya msaada wa kisheria.
lakini pia wadhamini pia tunaomba jukwaa kuu mkae na mgeni rasmi.
Baada ya hapa ni kipi kinafuata sasa?
Tunaenda moja kwa moja sasa kwenye kutoa ile huduma za kisheria na kufanya kliniki kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na chama cha mawakili wa serikali na mawakili wengine wote walio katika serikali.